Nisamehe sana mke wangu, nimekukosea. Mimi ni binadamu, ninaomba unisamehe, tafadhali usiondoke nyumbani mpenzi wangu. Jordan, naomba uniache, alisema Natasha huku akitokwa na machozi. Naondoka kurudi kwetu, nimechoka haya maisha. Kila siku unaingiza wanawake ndani kwangu, kisa mimi ni kipofu. Umekosa nini kwangu Jordan? Mimi ni mwanamke mzuri, nimejaliwa karibia kila kitu, lakini bado umeshindwa kuniheshimu. Nilijifanya kipofu ili nipate mwanaume mwenye upendo wa kweli, niliamini huyo mwanaume ni wewe, lakini kumbe hukunipenda. Nimekuvumilia sana wewe mwanaume, lakini sasa maji yamenifika shingoni. Taratibu Natasha alichukua pochi yake na kuondoka. Jordan alikaa chini akiwa amechanganyikiwa, haelewi mbele wala nyuma. Hajui afanye nini kujinasua kwenye balaa hili. Bado alikuwa haamini kama mke wake sio kipofu. Wameishi kwa miezi 6 sasa, lakini hakuwahi kujua kuwa mke wake anaona. Natasha alizaliwa katika kijiji cha Mbuyuni kwenye familia maskini. Baba yake alifariki akiwa bado mdogo, mama yake akawa akifanya kazi ndogo ndogo sokoni. Natasha alikuwa binti mwenye bidii, mrembo lakini pia mwenye tabia njema. Alikuwa na rangi nzuri, macho makubwa yaliyovutia sana na umbo namba 8. Wanaume wengi kijijini walimpenda, walitamani kumuoa, ila alichagua kukaa mbali nao akisema kila mara, sitasumbuliwa na maneno matamu yasiyo na maana. Nataka upendo wa moyoni, sio wa mdomoni. Jordan alikuwa kijana mwenye mali nyingi, alirithi mashamba makubwa ya miwa kutoka kwa wazazi wake. Alikuwa na sura nzuri, mavazi ya kisasa na kila msichana kijijini alitamani kuwa naye. Alijulikana pia kwa tabia ya kubadilisha wanawake, leo anaonekana na huyu, kesho na mwingine. Wazazi wa Jordan walitamani mtoto wao apate mke. Jordan alikuwa akikwepa ndoa kwa sababu ya tabia zake za kubadili wanawake. Wazazi wake waliamua kutafuta mke wa kumuozesha kijana wao. Walizunguka kijiji chote lakini hawakuona aliyemzidi Natasha. Walimpenda sana Natasha kwani alikuwa msichana mrembo na mwenye tabia njema. Baba yake Jordan alijisemea moyoni, hapa kijana wangu amepata chuma. Natasha alikuwa akimfahamu Jordan, alifahamu kuwa sio mwaminifu na alipenda sana wanawake. Alifikiria sana kisha akapanga mkakati kujifanya kipofu. Aliamini akijifanya kipofu, Jordan hatompenda na ndoa haitakuwepo. Licha ya kujifanya kipofu, wazazi wake Jordan walimpenda Natasha na kusisitiza kuwa kesho watarudi rasmi kuanza taratibu za ndoa. Natasha alishtuka sana kwa sababu halikuwa tegemeo lake. Lakini akajisemea moyoni, wacha tuone nini kitatokea kesho wakija na Jordan. Usiku kama kawaida yake, Jordan alichelewa kurudi nyumbani. Alizoea kurudi usiku wa manane na kukuta wazazi wake wamelala. Lakini leo haikuwa hivyo, aliwakuta wameketi sebuleni wakimsubiri. Aliwasalimia kisha kuanza kuelekea chumbani kwake. Lakini baba yake alimuita, Jordan, tuna mazungumzo na wewe tena ni ya msingi sana. Ilibidi aketi chini ili kuwasikiliza wazazi wake. Mama yake alianza kwa kusema, Jordan, umri wako umeenda, tunahitaji utuletee mkwe nyumbani. Jordan alitabasamu, kisha akajibu, mama, lakini bado sijajipanga kuleta mkwe. Baba yake aliuliza kwa ukali, hujajipanga kwa lipi? Jordan aliogopa, alimfahamu mzee wake vizuri sana. Sio mtu wa kumletea mchezo maana ana hasira za karibu. Jordan, tumekuita hapa kukuambia kuwa tumeshakupatia mke. Kesho tutaenda kulipa mahari, hakikisha unajiandaa na uvae nguo za heshima. Jordan alibaki mdomo wazi maana halikuwa ombi bali ni amri kutoka kwa baba yake. Asubuhi ilifika, familia ya Jordan ilijiandaa na kuelekea kwa kina Natasha. Waliambatana na zawadi nyingi sana pamoja na mahari. Jordan alikuwa amenuna wakati wote huo na hakutaka kuongea na mtu yoyote. Walipofika kwa kina Natasha walikaribishwa ndani.
Jordan alishangazwa na mazingira ya pale, yalikuwa mazingira mabovu sana. Nyumba haikuwa na umeme wala kupakwa rangi. Alitamani kusema kitu, lakini jicho la mzee wake lilimfanya afunge mdomo wake. Mazungumzo baina ya familia hizi mbili yalimalizika na mahari ikatolewa. Jordan aliuliza, samahani, kwani bibi harusi yuko wapi? Maana mnaniozesha mtu nisiyemfahamu. Baba yake Natasha aliagiza binti yake aletwe sebuleni. Msaidizi wake Natasha alielekea chumbani ili kumleta Natasha mbele ya Jordan. Jordan alisema, samahani kwa kuuliza, lakini kwani huyo binti hawezi kuja mwenyewe hadi afuatwe? Muda wote huu Jordan hakufahamu kwamba Natasha ni kipofu, na alipoambiwa alichukia sana, lakini hakuweza kupinga kwa sababu ya kumwogopa baba yake. Pazia la mlango lilifunguliwa, macho ya Jordan yaliangukia usoni pa binti mrembo mwenye sura nzuri, urefu na umbo namba 8. Jordan alitabasamu na kujisemea moyoni, ama kweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Kumbe Natasha ni mzuri kiasi hiki, alafu huu upofu wake ni hazina kwangu. Hatonizuia mimi kuleta wanawake zangu nyumbani. Kimya kilitawala pale ndani, kila mtu akisubiri Jordan atoe uamuzi wake. Jordan alisimama na kumkumbatia Natasha, ishara kuwa ameridhika naye na yuko tayari kwa ndoa. Watu waliagana na kila mtu kurejea nyumbani kwao kuendelea na maandalizi ya ndoa. Wazazi wa Natasha walifurahi sana kuona binti yao ameolewa katika familia ya kitajiri. Walimsisitizia binti yao kuheshimu ndoa yake, kisha kumuuliza, mpaka lini utajifanya kipofu kwa mumeo? Natasha alitabasamu kisha kusema, nitajifanya hivyo mpaka nitakapojiridhisha ni mwanaume sahihi kwangu. Harusi ya Jordan na Natasha ikafanyika. Ilikuwa ndiyo harusi ya gharama zaidi kufanyika kijijini pale. Wageni mbalimbali walihudhuria, zawadi nyingi zilitolewa. Natasha alilia sana, hakuwahi tegemea ataolewa kwa heshima kubwa kama hii. Kila mtu alimshangaa Jordan kumwoa kipofu, kwa pesa na uzuri alionao angeweza kuoa binti yoyote pale kijijini. Harusi iliisha, kila mtu akarejea nyumbani kwake. Jordan na Natasha walianza maisha yao kama mke na mume. Katika usiku wa honeymoon, Jordan alionyesha kutokuwa na muda kwa mke wake. Natasha alijaribu kumsogelea ili apate penzi kwa mumewe. Lakini Jordan alimkataza akisema amechoka sana na purukushani za harusi. Wazazi wa Jordan walikodisha hoteli kubwa sana ili Jordan na mkewe wafurahie honeymoon yao kwa wiki mbili. Lakini cha kushangaza, baada ya siku moja tu, Jordan alimtaka mke wake afungashe mizigo yake waelekee nyumbani. Hizi hoteli zinachosha sana, alisema Jordan. Naomba ujiandae tuelekee nyumbani mke wangu. Natasha hakuwa na pingamizi kwa mume wake, hivyo alijiandaa na alipomaliza, safari ya kuenda nyumbani ilianza. Wakiwa barabarani, ndani ya gari kali la Jordan. Simu ya Jordan ilianza kuita, namba ngeni ilipiga. Jordan hakuipokea simu ile, lakini ikaita tena mara ya pili. Muda huu hakuipokea tena. Simu ile ikaita kwa mara ya tatu, Jordan hakuonyesha dalili ya kuipokea. Natasha akamwambia mume wake, pokea simu, yawezekana ni mtu wa maana anakutafuta. Jordan alimsihi mke wake aipuuzie kwa maana ilikuwa simu ya mteja wake. Walifika nyumbani, Natasha akamwandalia mume wake chakula kizuri, wakala na wakafurahi sana. Natasha aliomba penzi kwa mumewe, safari hii Jordan hakupinga kabisa. Walipata tunda la mzabibu na kila mmoja wao alifurahi sana. Jordan alimsifu sana Natasha kujitunza, katika umri wako ni vigumu kupata mwanamke bikra, alisema Jordan. Natasha alitabasamu na kujibu, nilijitunza kwa sababu yako mume wangu. Jordan alimuuliza mke wake, hivi unawezaje kupika na kufanya kazi wakati wewe ni kipofu? Natasha alitabasamu na kusema ameshazoea, maana alikuwa akipika toka binti mdogo. Usiku uliingia, mume na mke walipanda kitandani na kulala.
Jordan hakupata usingizi. Alikuwa akihangaika sana akitumia simu yake kila mara. Hali hii ilimkosesha amani mke wake na kuanza kuhisi kuna kitu hakipo sawa. Baada ya muda mfupi, Natasha alipitiwa na usingizi. Alichoka sana kutokana na purukushani za mchana na pia ndio alifanya mapenzi kwa mara ya kwanza siku hiyo. Miguno ya kimahaba ilimshtua Natasha usingizini. Alisikia mwanamke akiguna taratibu. Alishtuka sana. Taratibu akanyata kuelekea huko sauti zinapotoka. Taa zote zilikuwa zimezimwa. Alipokaribia sebuleni, sauti ya miguno ilizidi. Alimuona mume wake akiwa katika tendo na mwanamke mwingine. Natasha aliganda kwa mshtuko, akajisogeza taratibu kurudi chumbani kwake. Alilia sana kisha kujifuta machozi na kujifanya hajasikia kitu. Jordan aliendelea na tabia hiyo, kila siku akibadilisha wanawake. Mara nyingine alileta wanawake mchana na kuwa na mahaba mbele ya mke wake. Yote haya kisa mke wake ni kipofu. Lakini Natasha aliamua kubaki na uvumilivu. Miezi 6 ikapita. Jordani akaandaa sherehe kubwa ya uzinduzi wa kiwanda cha sukari. Baada ya miaka mingi ya kulima miwa, Jordan aliona ni bora afungue kiwanda cha kuzalisha sukari. Wageni walikula na kusaza, wengine wakalewa kwa pombe kali. Wakaanza kumkejeli Natasha mbele ya umati wa watu. Mgeni mmoja akasema kwa kicheko, "Jordan, umeoa kipofu, tazama hajui hata muonekano wetu. Bora tungekuja uchi kwa maana hawezi kuona hata nguo za thamani tulizovaa." Watu wote wakacheka. Natasha alihuzunika, ndipo Natasha akasimama taratibu. Ukumbi mzima ukanyamaza kusikiliza atakachosema. Natasha alitupa fimbo yake aliyokuwa akitumia kutembelea. Watu wakacheka sana. Mmojawapo akasema, "Kipofu wetu sasa anataka atembee bila fimbo yake." Kwa sauti nyororo lakini yenye msisitizo akasema, "Mimi sio kipofu." Ukumbi mzima ukastuka. Natasha alisogea karibu ya mume wake na kumtolea uchafu kidogo uliokuwa juu ya nywele zake. Jordani alishtuka sana. Akauliza, "Umesema wewe sio kipofu?" Natasha akarudia, "Ndiyo, mimi sio kipofu, ninaona tena vizuri sana." Jordan akatetemeka. Baada ya aibu ile, Jordan alihisi ardhi imemfunika. Alimwangalia mkewe, machozi yakimtoka. "Natasha, nisamehe, nilikukosea." Lakini Natasha alijibu kwa sauti ya hekima, "Nilikaa kimya sio kwa sababu ya ulemavu, bali kwa sababu nilitaka ujione wewe mwenyewe. Uaminifu wa ndoa si maneno matamu bali ni matendo. Ukimya wangu ulikuwa kioo cha moyo wako. Kumbe muda wote ulikuwa unaigiza kipofu. Nisamehe sana mke wangu kwa kukukosea. Mimi ni binadamu, ninaomba unisamehe, tafadhali usiondoke nyumbani mpenzi wangu." Jordan, naomba uniache, alijibu Natasha huku akitokwa na machozi. Naondoka kurudi kwetu, nimechoka haya maisha. Kila siku unaingiza wanawake ndani kwangu, kisa mimi mkeo ni kipofu. Umekosa nini kwangu Jordan? Mimi ni mwanamke mzuri, nimejaliwa karibia kila kitu, lakini bado umeshindwa kuniheshimu. Nilijifanya kipofu ili nipate mwanaume mwenye upendo wa kweli, niliamini huyo mwanaume ni wewe, lakini kumbe hukunipenda. Kila siku unaleta wanawake nyumbani, usivyokuwa na haya unasema ni rafiki zako wa kiume.
Nimekuvumilia sana wewe mwanaume, lakini sasa maji yamenifika shingoni. Taratibu Natasha alichukua mkoba wake na kuondoka. Muda wote huu Natasha alikuwa akitokwa na machozi mengi sana. Jordan alikaa chini akiwa amechanganyikiwa, haelewi mbele wala nyuma. Hajui afanye nini kujinasua kwenye balaa hili. Bado alikuwa haamini kama mke wake hakuwa kipofu. Wameishi kwa miezi 6 sasa, lakini hakuwahi kujua kama mke wake anaona. Jordan aligundua kuwa anampenda sana Natasha. Aliwaomba baba na mama yake wamsaidie kuomba msamaha kwa Natasha. Na hatimaye Natasha alikukubali msamaha wa Jordan. Tangu siku hiyo, Jordan alibadilika. Alianza kuheshimu ndoa yake, akaachana na wanawake wa siri. Kama umefurahishwa na simulizi hii, tafadhali subscribe kwenye channel yetu hii kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video zetu mpya. Unaweza kusambaza simulizi hii kwa watu 10 uwapendao ili kutupa moyo wa kukuletea simulizi nyingi zaidi.